Hello besties, welcome back to my YouTube channel. If you are new here or if it's your first time to click to this video, please do what subscribe, like the video, turn on the notification bell so that anytime, any day, any moment I'm posting a new video, YouTube will definitely notify you and you'll be among my first viewers to watch my videos. To all my returning subscribers, thank you so so much for always coming to watch my videos. Or maybe if you are new here, if you are a new subscriber, welcome and feel at home. So guys, kumbe hii mapenzi ya Bebii na bebi wa Bebii inauma watu. You know guys, si mnajua Obinna Dem wa Facebook vile walielekea kule, and that is after Dem wa Facebook ametoka kule sehemu za Dubai, wakaelekea kwa ile event ilikuwa ya MCJC. Mnajua what happened? Bebii kissed Dem wa Facebook. Obinna kissed Bebii in front of everyone, yani in public. And after that, that wasn't enough, alimbeba kama bibi harusi. Yaani unaona vile bi harusi anaweza beba bibi harusi kama katoto kadogo and kumbe hiyo iliuma watu. Si muliona Lizzy Magana pia yeye alienda akacomment akaambia Dem wa Facebook aache kukalia Obinna si wake and kumbe hata Liz hakuwa peke yake, alikuwa na wengine, kulikuwa na watu walikuwa wengi wenye wanamezea this guy, wenye wanamezea Obinna na hawajui that Obinna ni wa Dem wa Facebook. Jamani, tuwaambie nini hawa? Karen Nyamu, imagine he anakufia Bebii, ajui Bebii amechukuliwa. Hmm? Anasema ya ni wifi, lakini lazima tutamgongea na lazima atagongea Dem wa Facebook. Just imagine. Heish. Na after amesema hivyo watu walireact, watu walisema maneno, wengine wakamwambia yeye astick, ashughulike na aende akapende Samidoh. Obinna si Samidoh, Obinna ni wa Bebii and awache kabisa kusema hiyo jina cause tunajua that Obinna ni wa Bebii peke yake, hakuna kushare, hakuna nini. Alitupiwa mawe, alitupiwa mawe guys. And guys, watu huku nje kumbe wanaumianga tu kindani ndani. Watu waliona vile huyu msichana aliinuliwa akaanza kusema "Hey, I wish ningekuwa yeye, I wish ningekuwa." But guys, kuna kitu hamuelewi, hao watu wakiwa wawili wametoka mbali, and that's why hakuna kitu kitakuja kuwatenganisha, hakuna kitu itakuja ifanye wa separate, nothing, nothing at all. And tunafurahia wakiwa pamoja, but Karen Nyamu, hapo hakuna space yako, please please go back to Samidoh, okay? Mafans wamekataa and all that. So guys, drop your honest opinion in the comment section. Tell me what you think. Yeah, do you think huyu astick na Samidoh or tumpe space? No, but I don't think anahitaji the space cause hawa wawili now they were meant for each other, or what do you think? So tupatane kwa the next video time kama, and may God bless you all.